Shirika la Afya Ulimwenguni WHO na kituo cha udhibiti wa magonjwa barani Afrika CDC yameanzisha juhudi kuangalia uwezekano wa madawa ya mitishamba katika kupambana na janga la virusi vya korona. Jopo hilo jipya la ushauri litaunga mkono nchi katika majaribio ya kitabibu, utafiti mwingine na utengenezaji wa dawa nyingine za kienyeji, wakati hivi sasa janga likisambaa kwa kasi katika baadhi ya sehemu za bara la Afrika. Kesi zilizothibitishwa za maambukizi katika bara hilo zimefikia watu 750,000, zaidi ya nusu zikiorodheshwa nchini Afrika ya Kusini. Taarifa ya WHO imesema dawa za asili zina faida nyingi na bara hilo lina historia ndefu ya matumizi yake. Mkuu wa WHO barani Afrika Matshidiso Moeti amesema utafiti unapaswa kuwekwa katika misingi ya kisayansi. Mataifa kadhaa yalionyesha shauku baada ya rais wa Madagaskar kutangaza dawa ya mitishamba kama sehemu ya taifa hilo la kisiwa kupambana na janga la virusi vya korona. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Tokyo. Gavana wa mji wa Tokyo amewataka wakazi wa mji huo mkuu wa Japan leo kubakia majumbani katika wakati huu wa kuelekea mapumziko ya siku 4 mwishoni mwa juma kutokana na kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona ndani ya nchi hiyo. Mji huo uko katika tahadhari ya juu, wakati wataalamu wakionya kwamba maambukizi yanasambaa kwa kasi. Maambukizi yanasambaa sio tu miongoni mwa vijana, lakini pia miongoni mwa watu wa umri wa kati na wazee. Gavana wa Tokyo Yuriko Koike alisema wakati alipokutana na wataalamu wa magonjwa ya kuambukiza. Mji wa Tokyo umefikia rekodi ya maambukizi ya watu 293 kwa siku wiki iliyopita, na idadi hiyo imeendelea kubaki juu ya 200 katika siku za hivi karibuni. Dubai. Waziri wa fedha wa Saudi Arabia amesema leo kuwa hakuna uamuzi wa mwisho uliofikiwa juu ya iwapo mkutano wa kilele wa kundi la mataifa ya G20 utafanyika kwa kukusanyika mahali pamoja ama utafanyika kwa njia ya video, na suala hilo bado linajadiliwa. Mkutano wa kilele wa viongozi wa G20 umepangwa kufanyika mwezi Novemba na Saudi Arabia ni mwenyeji wa mkutano huo wa kila mwaka wa uwakilishi wa mataifa yenye uchumi mkubwa duniani. Waziri wa fedha Mohamed Al-Jadan alikuwa akizungumza katika tukio la kampuni ya masuala ya fedha ya Bloomberg. Tokyo. Michezo ya Olimpiki ya mjini Tokyo inaweza kufanyika tu mwaka ujao iwapo hali ya virusi vya korona itakuwa nzuri hadi wakati huo. Mkuu wa kamati ya matayarisho Yoshiro Mori aliliambia kituo cha utangazaji cha NHK cha Japan hii leo. Mori amesema haiwezekani kuendesha michezo hiyo iwapo hali itaendelea kuwa kama ilivyo, na kuongeza hafikiri iwapo hali hii itaendelea kwa mwaka mwingine. Michezo hiyo ambayo ilikuwa kimsingi ifunguliwe siku ya Ijumaa wiki hii iliahirishwa mwezi Machi kwa miezi 12 kutokana na janga la corona. Mji wa Tokyo hivi karibuni umeshuhudia idadi ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 ikiongezeka tena. Mori amesema kuwa upatikanaji wa chanjo ndio utakuwa ufunguo wa kufanyika michezo hiyo mwaka 2021. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Taarifa ya habari za ulimwengu imesomwa kwako naye Sekione Kitojo. Hivi.